Unapoabiri matatu ya jina Makmende kwenye barabara ya Lang'ata kutoka Rongai, utadhania kuwa ni matatu ya kawaida hadi pale utakapotazama kwa umakini ndipo unapata taswira iliyoko ndani ya matatu hii. Matatu hii imewekwa mtandao wa Wi-Fi. Na katika uchu wa kutaka kupata fahamu ya nini kilichomsukuma kubuni wazo hili, ninaabiri matatu ya Makmende kuelekea eneo la Lang'ata kukutana na Vincent Swale.
I think venye nilikaa nayo nikaona venye inanisaidia kwa nyumba, na nikaona, I mean, si naweza weka kwa matatu, naweza weka pia kwa matri, nione pia kama itasaidia watu. Nikibuy bundles za like 3K, that is around 2.5 GB, zinaweza nipeleka almost 4 months.
Swale ananielezea kuwa ilichukua muda wa mwezi mmoja kabla ya matatu yenyewe kuanza kuwavutia wateja kwa wingi, baada ya wakazi wa maeneo ya Rongai na Lang'ata kugundua kuwa matatu hii ina mtandao wa Wi-Fi unaotumika kusakura ama kubrowse bila malipo.
The moment niliweka kwa matri, naweza sema my crew, wale dereva wangu na makanga wake, at least wangeingiza ile pesa wanaingiza in a day, but without too much hassle.
Wengi wanaabiri gari lake bila kuzingatia umri. Punde tu wanapoketi, wanatoa simu ama kipakatalishi tayari kuwasiliana na wapendwa wao kwenye mitandao. Unafaidikaje katika kukuza wazo kama hili?
Gari inafunga kazi mapema, inapata nafaidika maybe kwa vitu kama servicing ya gari, haitaitisha sana, juu gari haitaenda mara mingi ndio ifikishe ile pesa yake. Dereva pia naye anapumzika ile ya kutosha.
Na wengi huenda wakauliza, je, nauli ya matatu hiyo itabadilika ama itabakia kuwa sawa na zingine?
No, no. What happens is, the moment gari iko na wifi, hauongezi fare juu itabeba kama zile zingine.
Nikiingia kwa matatu yenye ina wifi, hiyo ni bamba cause naweza kusave bundles zangu, naweza ingia net, naweza ingia Facebook, Twitter, naweza Google anything nataka. Then nikiwa kwa jam siko bored. Yeah, then fare ya Rongai si ati inapanda, iko tu the same. Yani tume move to the next digital world.
Mwezi uliopita, Swale alipata udhamini kutoka kwa kampuni ya Safaricom kwa wazo la kuweka vifaa vya mtambo wa Wi-Fi kwenye matatu ili mradi kuwezesha watu kuwasiliana kwenye mitandao. Hata hivyo, ubunifu huu pia una changamoto zake.
Any place mahali kutakuwa na shida ya network, automatically pia wifi, it depends on that. So pia hii network, hii wifi pia itakuwa iko chini.
Vincent Swale aliye na umri wa miaka 26 tu analo wazo pia la kubuni kamera za siri kwenye matatu hii ili kukabiliana na uhalifu kwenye magari ya uchukuzi wa abiria wanaosafiri safari ndefu. Katika harakati ya kukuza kipawa chake cha uhandisi, Vincent Swale amepiku changamoto za ujana na kubuni wazo jipya katika tamaduni za matatu. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.